Inapokuja suala linalohusu uhai wa Mtanzania mmoja tu, serikali hii haina sumile. Poleni sana. Niupongeze uongozi wa mkoa kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Niupongeze viongozi wa jimbo, mbunge wenu. Najua wote hawakulala usingizi kama ambavyo hajalala usingizi Mheshimiwa Rais baada ya kusikia hizi taarifa zilizojitokeza. Na tutaendelea kuhakikisha kwamba tulale usingizi mpaka wahalifu watu watie mkononi, ili muendelee kufaidi matunda ya serikali ya awamu ya tano. Ni kutoa ushirikiano wenu na vyombo hivi. Moja, katika kutoa taarifa, ili taarifa hizo hususan za watu ambao wanatilia mashaka ziweze kufanywa kazi kwa haraka na vyombo vyetu. Lakini pia na nyinyi muweze kufuata sheria za nchi yetu kwa kutumia utaratibu uliopo katika sheria wa kuvuka mipaka ya nchi hii mnapokwenda nchi nyingine, ili iwe rahisi kusimamia usalama wenu. Haya mambo mawili muhimu nimeona niyazungumze. Mengine tuachieni serikali, tutahakikisha kwamba tunaendelea kuviwezesha vyombo vyetu hususan katika maeneo haya ambavyo imesimamia usalama katika nchi yetu, na nyinyi ni mashahidi juu ya hali ya usalama ilivyokuwa nzuri katika nchi hii. Itahakikisha inafanya kile inalofanya kulinda usalama na maisha yenu, wananchi wa Kitaya na wananchi wa Mtwara na Watanzania kwa jumla.